So acheni niwape story, itawasaidia au inaweza ikamsaidia mtu yote. Unajua wale watu wanaopitaga mtaani wamevaa nguo za Vodacom, sijui kuna muda mwingine Yas ama Airtel, wanakwambia tuna special number, tunaweza kukupa special number na vitu kama hivyo. Wale watu ni matapeli na ni matapeli wabaya, mwaogope, mwakimbie. Mkiwaona kimbieni mara moja. Walimtapeli mtu kwenye familia yangu, sitakuja kusahau. Walimkuta yuko Boma anafanya mambo yake mwenyewe, wakamwambiaje, sisi tuna vifurushi vya chuo, sisi tunaweza kukuunganishia vifurushi vya chuo. Vifurushi vya chuo wote tunajua ni bei rahisi. Akasema okay, hamna shida. Wakamwambia tunaomba simu yako. Sijui akafanya fanya nini kwenye simu yake, wakamwambia inabidi uweke password to activate kwa kutumia app. Yes, walimwambia to activate kwa kutumia app. Kwa hiyo tunaomba uweke password ili tuendelee kuweka yani kama ki system sijui kinini kama number I don't know kwenye simu. Wale watu wanakuwa sijui kama wanadawa hufikirii. Yeye yeah, akasema okay, hamna shida, akaweka password. Yeah, hiyo ndo ilikuwa shida yo. Baada ya hapo kifurushi kikaunganishwa, akapata kweli kifurushi, akapata sijui GB 10 kwa shilingi 1,000. I don't know, but ilikuwa ni ki GB kubwa kwa pesa ndogo. Kaendelea na siku yake. Sasa yeye amekaa, siku inayofuata anashangaa, yani mimi sipati message aina yoyote. Unajua yule mtu ambaye unategemea unapata message, basi hata kutoka zile message za mia zile kukujulisha sijui nini wapi, ndo kuna kitu kikaklik, akasema Mungu wangu nimeibiwa, Mungu wangu nimeibiwa. He, tukaenda CRDB, yeye ana benki na CRDB, kwenda mazee, wamechukua pesa zote bank, wamemwachia shilingi 5,000. Nikikwambia wamechukua pesa zote bank, wamemwachia shilingi 5,000. Ii! Tulikaa wote kwanza chini, yaani tulikaa nyumba nzima kama tuna msiba. Why imagine unategemea una pesa bank, unakuta una shilingi 5,000. Na telecoms sijui I don't know wanafanya nini kuhusu hiki kitu, kwa sababu hizi cases ziko nyingi, ziko nyingi sana. Wanawatapeli watu, watu ambao hawana uelewa. Sometimes unauelewa, lakini kama hivyo unaambiwa kuna kifurushi, you are like fine. Telecom, I'm talking to you. Yes, Vodacom, Airtel, mnafanya nini kuhusiana na hawa watu? Kwa sababu wako wengi mtaani na wanatapeli watu sana. Yule mwanamke anatapeliwa milioni 40. Si ni the same situation and telecoms are just there. Come on man. Yani this is bad. This is really bad. Mkiona wale watu kimbieni. Yes, run.